Mkiwa tayari mmepata na magonjwa.
Kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuonekana kwa muda mrefu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kijana mwenzetu.
Kaimisha mtu. Mkoa wa Arusha ulikuwa unakaimiwa na Nurdin Babu. Sasa wewe mkuu wa mkoa umekaimisha mtu, unazungumza tena huko uliko. Huyu aliyokaimishwa umwamini?
Kwa hiyo jana mmezungumza kwa simu.
Sasa unataka
Okay.
I mean it, yes.
Unadhani kwa kutazama performance ya Makonda, unahisi ni mtu ambaye yuko hatarini
Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari njema kabisa ambayo ni kuhusiana na Paul Makonda. Hivi karibuni Paul Makonda tunajua alikuwa amepotea, alikuwa hajulikani aliko. Watu wengi walizungumza mambo mengi kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda. Sasa leo nimekuja na habari njema kama ulivyosikia walivyomaliza kuzungumza pale kwamba Paul Makonda kwa sasa is available. Makonda kwa sasa anaonekana na amesharejea jijini Arusha. Kilichobaki ni yeye kuja kujionesha kwenye vyombo vya habari na kuzungumza yale ambayo yeye anatamani kuzungumza na Watanzania. Lakini kikubwa kilichopo ni kwamba Paul Makonda ni kweli alikuwa likizo. Alikaa kazini kwa muda mrefu. Baada ya hapo alikuja kuomba likizo akaenda kupumzika nje ya nchi. Lakini watu walijiuliza mambo mengi na waliquestion sana. Kutokana na ukimya wa Makonda sasa ni kipi ambacho kimeibuka? Viliibuka vitu vingi sana kwamba Makonda amepewa sumu, Makonda ameuawa, Makonda hajulikani alipo, Makonda amepotea, amepotea kusikojulikana. Ni vitu ambavyo viliibuka baada ya Makonda kupotea, lakini hayo yote yeye mwenyewe aliyasababisha, kwa sababu baada ya Paul Makonda kuondoka hakutaka kuambia Watanzania kwamba anaenda wapi. Ila alichokifanya alimwaga mwajiri wake kwamba mimi naenda likizo. Anashindwa kujua wale ambao wanawaongoza ni watu wazima ambao walikuwa wanahitaji sana uwepo wake, hata kwa kuaga tu kuambia jamani, mniombee nakoenda, ili hata kama kuna jambo baya litamtokea basi maombi yao yatamuokoa. Lakini yeye hakufanya vile. Kwa hiyo ndo maana tunasema huenda kuna baadhi ya vitu alivisababisha yeye mwenyewe kuzungumziwa kama anavyozungumziwa. Alienda nje ya nchi kupumzika bila kuaga wala ambao alikuwa anawaongoza, lakini leo amerudi. Mpaka sasa utakuja kuona clip ambayo atakuwa anazungumza. Baada ya Makonda kufika, anashangaa kila ambacho kina trendi kuhusiana na yeye. Sasa sijajua kwamba alikuwa hajui kinachoendelea, kwa sababu vitu vyote ambavyo vilikuwa vina trend kuhusiana na Paul Makonda vyote vilikuwepo mtandaoni. Kwa hiyo watu walikuwa wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Lakini kwa kusema kwamba Paul Makonda hakuweza kuvisikia, sijui, ila anachodai kwamba yeye amefika, anashangaa yale ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi na hakuwa na taarifa zozote zile. Kuhusiana na swala la kutokuwaaga wananchi, alizungumza kwa kusema, sikubahatika kuwaaga wananchi kwa sababu ile safari yake ilikuwa ni ya haraka sana, ghafla sana, ndio maana kufanikiwa kufanya vile. Lakini alijua ni jambo la kawaida mtu kuondoka kwenda likizo, na wale ambao anawaongoza atawakuta na kazi itaendelea kama kawaida. Lakini kama unavyowajua wabongo ni watu wa kuchokonoa mambo. Kwa hiyo walichokonoa mambo mpaka wakaja kupata taarifa kwamba Paul Makonda alipewa sumu na yuko South Africa anaendelea na matibabu na hali yake siyo nzuri sana. Hivi vyote vimekuja kuendana baada ya kupata klipu mbalimbali za Paul Makonda ambao ilikuwa zinazungumza kwamba walinitafuta kwa droni, watu wanataka kuniua, wanataka kuniwekea sumu, wananitumia meseji nifunge kikao kwamba kuna watu wamepewa milioni 6 wako 8 waje waniue. Kwa hiyo yale maneno yote Watanzania walicompile, wakayaunganisha, wakajua kwamba kutokana na kila ambacho Makonda alikizungumza yeye kama yeye, huenda ni kweli wamefanikiwa kufanya jambo hili la kumpoteza. Kwa hiyo mambo mengi sana, wala hamna changamoto nyingine ambayo imewafanya Watanzania waweke makala mbalimbali kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda. Kila mtu alikuwa na haki ya kuzungumza anavyojisikia, anapofuatilia post za Makonda yeye mwenyewe akiwa anazungumza. Kwa hata yule ambaye alisema kwamba Makonda ameuawa, na yeye yuko sahihi kulingana na mtazamo aliokuwa nao baada ya kupitia zile post za Makonda ambazo zinazungumzia yeye kutafutwa kwa wingi na watu wenye roho mbaya. Kwa hiyo wale watu walivyokuwa wanamtafuta kwa roho mbaya, wanamtafuta kwa droni, wengine wanamwekea sumu.
Kwa hiyo Watanzania wamekuja kucompile pale wakajua kwamba kwa kuwa haya aliyazungumza yeye kama yeye, huenda wale watu wa Lombaya wamefanikiwa kumkamata Makonda, na ndio maana leo hatuko naye na ameondoka bila kutoa taarifa yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vilijitokeza Makonda alipokuwa amepotea. Sisi hatujui kwamba alikuwa likizo, tunasema alikuwa amepotea kwa sababu kama alikuwa likizo angewaaga wananchi wake kwamba mimi jamani nitakuja, tutaendelea na kazi. Kwa nini hakuaga wananchi? Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipata. Lakini kutokana na hayo sasa kuna mambo pia ambayo yalijitokeza baada ya kukamatwa kwa viongozi wa chama pinzani, chama cha Demokrasia na Maendeleo, akina Tundu Lissu, Mbowe, Mnyika pamoja na vijana wengine 429 waliokuwa wanaelekea kwenye kongamano la vijana la mwaka huko mkoani Mbeya. Baada ya kukamatwa na kuachiliwa, kuna vitu ambavyo vilikuja vikaibuka na ule msuguano wa viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa chama pinzani akina Tundu Lissu. Tundu Lissu aliongea mambo mengi sana baada ya kurudi kutaka kujua kwa nini tulikamatwa na kama kulikuwa na kosa, kwa nini tusielezwe kwamba kosa ni hili hapa tulilofanya, tunafika tunakamatwa tu bila sababu ya msingi. Aliongea mambo mengi sana na kumgusia Mheshimiwa Rais, na kutokana na yale aliyoyazungumza sasa hii clip inayofuata ndio utaweza kuyasikia kwa umakini sana. Kwa hiyo nakuomba usikilize pia ili uweze kuelewa ni kipi ambacho kiliendelea kutokana na yale ambayo yalijitokeza baada ya kukamatwa. Na Tundu Lissu aliongea vitu vingi sana vingi sana kwamba hawatendewi haki kwa sababu wanakoelekea ni uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanywa hivi vitu wanaona kama vile hawatendewi haki, kwamba kwa nini wengine wafanye mikutano, wafanye makongamano, alafu sisi Chadema tufanye tukamatwe. Ni nini shida? Kosa letu liko wapi? Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa nchini. Ili uweze kuyapata sasa ni kuwa pamoja na channel ya Mzawa Media ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwemo sports and game, michezo na burudani. Kwa kuendelea kuwa nasi, bonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, twende sambamba. Asante.
Dr. Nchimbi amesema kwa mujibu wa vyombo vya habari nilivyoona, alilitaka jeshi la polisi liwaachilie huru wote waliokamatwa, au sio? Kama kweli tulikuwa tumefanya makosa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, katibu msema tunaenda kupindua serikali, alisema tunaenda kuchoma moto bunge, alisema tunaenda kupiga watu, alisema chochote.